Wewe mwanangu, yaani natamani niwe mzee wa ndoa, yaani ngumi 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 ngumi. Nakubali sana Mandonga, siku hizi asikiki vipi?
Mandonga mtu wa comedy, si unajua, yaani ile anafurahisha watu lakini kupigana kwenyewe hawezi wala nini. Hivyo. Yaani wewe kabisa unamkubali Mandonga.
Nakubali kisheria.
Wewe mpiganaji mchekeshaji mshikaji wangu. Anafeli. Bado mtu mkubali nani Mwakinyo.
Wewe ni
Kwa wewe yao bwana Mandonga mchekeshaji bwana, sio mpiganaji.
Msimu wa sikukuu kapu. Leo za mazagazaga msimu wa sikukuu wanaita mayuzi.
Oya oya.
Mazagazaga sina bei.
Sasa
Kwa anaambia. Nilikuwa nataka nimepita wanangu. Naona fresh.
Kama
Sasa mimi naitwa Mzee wa Zaga. Na vitu vinavyotumika mayuzi nini siku nyingine vipya. Sawa eh? Mimi sijasoma nimeishia mimko.
Elimu
Ni watu wazima mzee wangu.
Naelewa.
Mimi ndo mwanzilishi wa Mazingaombwe. Bora mpira. Sio mfano. Mpira huo simu hii mpya msimu wa sikukuu.
Simu gani hapa?
Yenyewe
Kulia mela.
kuja na simu mpya hii.
Kwa
Simu original kabisa.
tena mwanangu.
Kwa sababu wanasema ng'ombe vaga ndio tena mazagazaga. Maana kibiriti hichi kilitumika kuwashia msitu wa Amazon.
Haya da. Amefanya mvuta sigara.
Kwa shilingi ngapi bwana?
Hiyo ni pale 25.
Uje.
Hiyo sasa. Hiyo 15 mpaka 10.
Haiko tena. Sema tu nini? Ila nipokee
Wote tunazunguka.
Hiyo hiyo 18.
Shilingi ngapi unasema?
Sema kwa
Kwa teni bwana 18 kwa nataka nitoe fresh.
Nimeshakuelewa. Shika mwanangu. Wewe mwanangu, twende wizi. Oya.
Simu simu.
Twende wizi.
Sio kwa sawa, sio kwa 10, yaani wewe 10.
Mwanangu pesa.
Chukua simu hiyo kaonge mwanangu hiyo.
Pesa karibu mwanangu.
Ah, sijakupiga, yaani siku hizi bwana vipi sana.
Hujaiba.
Sijaiba, simu za saga.
Bwana ikitoa vipele tunadaiana bwana.
Sawa. Yaani siku nyingine nauzaga mpaka nyumba. Sawa, haina shida. Sasa wanangu.
Ndio.
Mambo.
Sawa.
Mimi naitwa Mzee Zaga au mzee wa Mayuzi.
Ndio.
Yaani kazi yangu kubwa ni kuuza mazagazaga.
Ndio.
Kisha nifahamu.
Sawa.
Na mimi ndio mwanzilishi wa Mazingaombwe. Sasa mimi nauza hii kwa bei ya shilingi 18,000.
Ndio.
Sema kwa hiyo nipa 10,000 tu bei ya ofa.
Mbona bei gani?
Msimu wa sikukuu ni gari ya nini? Unaona ipata hapo kwa bei.
Bei
Supermarket unauza mpaka 200,000. Dada, poda. Sababu ya mtoto na matumizi ya mtu mzima.
Ndio.
Hiyo utakuwa 21.
Mimi sina tatizo ya shule.
Una bei gani?
Kwa leo sina hela.
Wewe una bei gani?
Sio kabisa.
Sawa. Hamjajiandaa?
Ndio.
Nimewazawadia natangazeni biashara. Waambie tumekutana na mzee wa Zaga, sawa?
Nashukuru. Sawa.
Mayuzi.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Mazagazaga, Mtanzania na ndui hapa Tanzania.
Basi twende.
Haya basi. Na nini? Kwa waambie tumekutana na mzee wa Zaga.
Haya, asante.
Kwa hiyo basi ndio.
Mwanangu umeona.
Nimeonga watu wanategemeana. Hii biashara hii nimeanza kitambo sana. Kipindi hicho nchi hii waziri mkuu alikuwa Sokoine.
Kwa mwanangu umeona. Umeona.
Nimeonga vile watu tunategemeana. Kwa sababu
Kwa kweli biashara wajui kwa kuonga. Sema nini, mimi nitamani niregeshe lakini ndio hivyo tu.
umeona wembe ule? Wembe mkali haukati msitu.
Hata kama
Tunategemeana, lakini shoka inakata msitu lakini haunyoi nywele. Fresh mimi kwa mzee wa Zaga.
Sina mwanangu.
Yaani hamna noma. Fresh.
Oya. Sasa mpira wewe mbona kama fake?
Sema nini?
Mpira mbona fake?
Ndilini. Kwa hali ile anaonyesha huyu tunapata. Yaani sisi tunakuja tunapigwa, yeye wanadamu wanakuja wanapewa bure. Sawa.
Oya, mpira
Na ndio kimpato mtu chako.
fake kabisa wewe mwanangu.
Na kwanza hivi bwana nikacheze mechi.
Wow.
Kama mimi nimepigwa hamna kitu. Unaona?
Wewe tapeli.
TRA sijui vile vidude vya sungusungu vile. Jamaa mchawi ni wake tumenunua hapa kiangalia kule.
Na mimi sina kitu.
Kwa wanangu.